Kina zaidi Dr. Yona Gandye kutoka JKCI. Na sasa karibu tuanze na habari hii kutokea Katavi, ikielezwa watu 9 wamefariki dunia na wengine 29 kujeruhiwa katika ajali ya basi aina ya Tata lililopinduka eneo la Mlima Mkondwe wilayani Tanganyika mkoani Katavi, huku hali ya majeruhi ikiendelea kuimarika. Taarifa hii inasoma kwako na Paul Matias kutoka Katavi.
Ajali hiyo imehusisha gari mali ya Tulia Kombas lenye namba za usajili T506 THH. EATV imefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi na kuzungumza na manusura wa ajali hiyo ambayo imegharimu uhai wa watu 9.
Tulitoka Kigoma mida ya saa 4 tukaja taratibu. Tulivyofika pale Isagala tukasimama, tukapewa dakika 10 za kula, tukala chakula. Tulivyomaliza ndo tukaja. Tulivyokuja kutoka pale Isagala ndo kaongeza mwendo tukaja we, kwa sababu walikuwa wanasema barabara penyewe ni afadhali.
Baada ya kuwa tunakaribia kwenye kona, ghafla gari ilienda kwa kasi kidogo, kama vile breki imefeli na kona ikashindikana, ikawa imepitiliza kwenda shimoni. Badala ya kukata kona ikapitiliza kwenda shimoni.
Ajali ilikuwa ni mbaya sana sana. Kwa kuangalia haraka haraka pale, dereva alikuwa spidi kubwa, lakini nilijitahidi kadri ninavyoweza. Sina glavo, ila niliona wale ni binadamu wenzangu. Nimefiwa mikononi watu kama wanne hivi.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nilikuwa naiomba tu au kuishawishi serikali iweze kutusaidia hili eneo, maana yake ajali zimeshakuwa ni za mara kwa mara.
Wa polisi mkoa wa Katavi Ali Hamad Makame hapa anazungumzia chanzo cha ajali hiyo, huku wakianza kufanya uchunguzi juu ya ajali hiyo.
Majira ya saa 9:45 ilifika katika mlima Kondwe ambapo iliserereka kwa umbali wa zaidi ya mita 150 kabla ya kuserereka kutumbukia katika korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75, ambapo chini ya korongo hilo kuna mto. Ingawa ile gari iliviringita na kutumbukia, lakini haikufika katika ule mto.
Hapa ni hospitali ya manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, ambapo miili 9 ya watu waliopoteza maisha kutokana na ajali imeweza kuhifadhiwa. Nikiripoti EATV saa 1 kutoka Katavi, mimi ni Paul Matias.
Na asante sana kwa taarifa hiyo kutoka Katavi, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa wepesi majeruhi waliokumbwa katika ajali hiyo. Na turejee hapa tukijielekeza jijini Mwanza ambako huko Priska Lameck mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Nyakato jijini Mwanza anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma